Wahisani mbalimbali pamoja na viongozi kaunti ya Busia wameendelea kujitolea kuwasaidia wenyeji kupambana na virusi vya korona. Mwakilishi wadi mteule Bi Florence Christine Owuor ameendesha zoezi la kutoa barakoa za bure kwa huduma bodaboda katika wadi ya Marachi Magharibi ili kuwasaidia kukabiliana na janga hili la korona. Robert Malala anaarifu.
Kwa hivi punde kujitosa katika ulingo wa kusaidia wenyeji wa Busia ni mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Busia Bi Florence Christine Owuor ambaye amewapa wahudumu wa bodaboda na wenyeji wa wodi ya Marachi Magharibi barakoa ili kukabiliana na janga hilo. Akiongea na waandishi wa habari mjini Bumala, eneo bunge la Butula, wakati wa kupeana barakoa hizo, Bi Owuor amekariri kuwa amechukua hatua hiyo ili kusaidia wenyeji ambao hawana uwezo wa kujimudu kimaisha kupata barakoa hizo ili kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Aidha, Bi Owuor amesema kuwa hatua hiyo itasaidia wenyeji ambao mara nyingi wanatangamana na jamaa na marafiki au majirani kutoka kaunti ya Siaya, ambapo kisa kimoja cha ugonjwa huo kilishuhudiwa.
Vile nagawa hizo mask ni kuhusu hii pandemic yenye tuko nayo hii ya COVID-19 ambayo inatupatia wasiwasi na tunataka tupigane nayo, na mbele ya kupigana na hii COVID-19 tuweke maombi mbele. Hiyo maneno ilikuwa Siaya katika Ukwala, Ugenya sub county ilinipatia wasiwasi, kwa maana mimi ni jirani, kwa maana ilibidi nitafute hii masks nianze kugawa watu wangu. Lakini nataka kuambia watu wangu mjue kwamba Siaya ni karibu na sisi, na tena kusema ya kwamba watu wasikuje hapa Bumala, watu wa Bumala wasiende hata Sega, hiyo unasema uongo. Kila mtu hapa kwetu ni mtu wa jua kali, ni kujitafuta. Pengine ako na mahali anataka kupeleka Sega ndiye apate pesa. Wa Sega anataka kuleta mali yake hapa Bumala ndipo apate pesa. Sasa mi nataka tu kila mtu ajilinde.
Licha ya kupeana barakoa hizo, mwakilishi amefichua kuwepo na hitaji kubwa la vyakula miongoni mwa wananchi, ikizingatiwa kwa wengi hawana mapato ya kutosha.
Na mbali ya kugawa masks, watu wanalia chakula. Unawapatia masks, unawapatia sabuni, wanasema tutanawa na kuna chakula. Ukiwapatia mask, tutavaa mask na kuna chakula. Sasa naomba viongozi wenzangu tushikane mkono ili tuone vile tunaweza saidia watu wetu na chakula. Na hata mfadhili yeyote mwenye ako tayari kutusaidia, tusaidiane ili maneno ya chakula, sabuni, mask, sijui nini, tuangalie vile tunaweza kuwa.
Hata hivyo, amewapongeza mbunge wa Butula Joseph Oyula na mwakilishi wa kina mama kaunti ya Busia Bi Florence Mutua kwa kujitokeza wazi na kusimama na wenyeji wakati huu wa janga la korona.
Nataka kushukuru Mheshimiwa Yula kwa water tank na sabuni yenye alipeana. Nataka kushukuru mama wetu ni moja Florence Mutua kwa kazi yenye anafanya. Amepeana water tank, amepeana sabuni. Mama Florence ako na mawaidha. Nashukuru hao viongozi wametusaidia, na tena tuzidi, muzidi sana ili mshughulikie. Hata kidogo kidogo yenye nasikia Mheshimiwa Yula ako na mpangilio, kidogo kidogo nasikia Mama Florence bado ako na mpangilio, na waombea ili hizo mpangilio zenu zikuje ili wananchi waridhike.
Juma lililopita, shirika moja lisilokuwa la kiserikali la Living Goods lilitoa ufadhili wa vifaa vya kukabiliana na ugonjwa huo kwa serikali ya kaunti ya Busia, jinsi anavyotuelezea afisa wa shirika hilo Patrick Adera.
Is due to realization that this is a war that affects everyone, including partners who've been working in this county. And therefore, as a partner, we realized that at this time, every support, however small, however big, is important. And being a county where we've worked since 2015, we thought that it is very important that we come to support, especially this time of need. And that is why we've been able to donate the hand washing facilities, 100 of them. We've been able to arm our CHVs, each with 3 masks, and we've given the CHVs other supports that they need. The bar soap, we've given them surgical spirit, we've given them And we've also kept our CHVs well versed with what is happening by ensuring that they continuously receive texts on COVID-19.
Adera ametoa himizo kwa serikali na washikadau husika katika masuala ya afya kutopuuza magonjwa mengine ikiwemo malaria, matatizo ya uzazi kwa akina mama, miongoni mwa mengine, na badala yake kuendelea kuhudumia na kuhamasisha wenyeji.
An organization, our focus is in making sure that there is continuity of services at the community level, that no woman will die of pregnancy, no kids will die of malaria and pneumonia, and therefore we are really working hard together with MOH and Busia County Government to make sure that our CHVs are well trained and they are well armed with the PPEs that they need so that they may continue to support the community health services, to make sure that as we fight against COVID, we don't end up losing more people through malaria, through diabetes, through maternal complications, and therefore that is our focus.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mbali na hayo, mtazamaji, hali